Jamani, mimi ni waziri wenu wa TAMISEMI. Bwana, nimeona niingie humo nione kama huduma kweli imeanza. Na naona imeanza na watu wapo, si ndio? Haya. Japo nafahamu vituo vingi hapo njiani havipandishi abiria, lakini tunaendelea kuvikarabati. Na mabasi ni machache.
Tunakaa sana kituoni.
Na changamoto hapa ni magari machache.
Magari hamna.
Magari hamna.
Hamna magari. Tunasubiri sana vituoni. Tunakaa vituoni sana, tunasubiri magari.
Okay. Mnakaa kituoni muda? Sawa. Basi nitaelekeza yaongezwe. Nipe namba ya nani? Mkurugenzi mkuu wa UDART. Salama salama, kwema. Niko Msimbazi, niko kwenye basi la DART. Waziri wa TAMISEMI. Sasa wananchi wamelalamika, kwanza mabasi ni machache kwenye peak hours. Naomba sana, wanakaa sana leo, wamekaa sana pale Ubungo na Fire. Kwa hiyo naomba uongeze mabasi barabarani hasa wakati wa peak hours. Lakini la pili, lalamiko la pili kwamba ni kweli kituo chetu cha Kimara Mwisho hakifanyi kazi sasa hivi, si ndio? Lakini haiwazuii wananchi kutoka gerezani kwenda kushuka Kimara Mwisho, kwa sababu mtu analipa nauli kutoka gerezani kwenda Kimara Mwisho, si ndio? Mkurugenzi, unanisikia? Naomba trial ya jioni ya leo watu watoke gerezani mpaka Kimara Mwisho. Wakifika Kimara Mwisho, kama hawawezi, kama hatuna mashine za kupanchi, mtu anaweza kuwekea hela huku. Kama tuna mashine za kupanchi kule, waingie kwenye gari. Kama hatuna mashine za kupanchi, basi gari irudi itachukua watu Ubungo. Lakini saa za jioni magari yaende mpaka Kimara Mwisho. Tunakubaliana mkurugenzi? Haya, chukua maelekezo.